Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Unapoota unapewa pesa, ina maana gani kiroho na kibiblia? Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Isaya 45:3, maandiko yanasema Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Ukisoma Mathayo sura ya 2:9 mpaka 12, tunaona Yesu anamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia ukisoma Hagai 2:6 mpaka 9 anakuambia fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Unapoona unapewa pesa, angalia ni nani anakupa pesa. Kupata pesa si kitu kibaya, ila angalia unapata pesa kwa nani. Ukipata pesa iliyochanika, ina maana ni ishara kwamba utapata misukosuko ya kifedha. Ukipewa pesa ni nzuri na mtu ambaye unamwamini, ina maana watu Mungu atawatuma watakao kubariki. Ina maana anaweza kuleta mtu idea nzuri ya fedha, au akaleta fedha kukubariki, au Mungu ataachilia baraka za fedha. Lakini pia ukiona fedha unaipata madhabahuni, ina maana ni baraka za Mungu. Ukiona fedha inashuka kutoka mbinguni zinamwagika, ina maana Mungu atakupa idea ya kupata fedha. Sasa wengi tunapoona ndoto ya fedha huwa tunahisi kwamba fedha tunaweza tuletewe fedha. Unaweza usiletewe fedha moja kwa moja, lakini yule Mungu aliyekuonesha mtu anaweza kuletea fedha. Kama mtu hujamjua, huenda ni malaika, huenda ni mtu atakuja, ni mtu umjui, na atakupa idea, au wewe mwenyewe utapokea idea ya kuweza kutengeneza fedha. Ina maana milango ya fedha imefunguka. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kukifanya, kisomee. Kama kuna idea ulikuwa unamwomba Mungu na Mungu akakuonesha unapata fedha, jua hicho kitu kitaleta fedha. Kwa hiyo kifanyie kazi, jinoe, ongeza ujuzi, ongeza uwezo, ongeza umakini na utaweza kupata fedha. Lakini ukiona fedha imechanika au imepeperuka, ina maana fedha yako itapotea kwa njia za kutatanisha. Ina maana kuna adui amejipanga kuharibu kila uchumi wako. Lakini unaangalia, je, pesa yako unashangaa imenyakuliwa na kichaa? Ina maana kuna hali isiyofaa itaingia, au roho ya kuchanganyikiwa au roho ya kubaha itakayofanya ufanye maamuzi yasiyo sahihi na mwisho wa mwisho upoteze fedha. Je, unaona fedha unanunua pombe au unanunua sigara? Ina maana fedha yako unaitumia kwenye vitu visivyofaa. Je, unaona fedha unaitoa kwenye mavi? Ina maana kitu unachokifanya hakimpendezi Mungu hata kama kinakupa fedha. Je, unaona fedha ipo kwenye moto lakini haiteketei? Ina maana Mungu anakuambia kwamba utapata fedha lakini utasweti, utatumia nguvu, unahitaji jitihada, unahitaji kuongeza nguvu na umakini, na misukosuko itakukuta, lakini utaweza kuipata fedha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.